Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha na niwapakulie yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nawaomba tafadhali ni usikilivu mwema pamoja na uweze kujiunga na familia ya hichi kituo kwa kupiga subscription, alafu uweze kusambaza kanda hizi. Mtazamaji, teka teka au ukipenda kamata kamata zimerudi Tanzania, ikiwa imesalia siku chache sana maandamano ya tarehe 9 Disemba kuandaliwa, na madhumuni ya maandamano hayo ya tarehe 9 Disemba, vijana wamekwisha mtumia barua ya kujiuzulu Samia Suluhu. Kama hataweza kujiuzulu, basi wataandamana ama wataanza maandamano ya mfululizo, a continuous protest, maandamano ambayo hayatakoma. Kipindi hicho hicho, mpenzi mtazamaji, polisi na wao wamesema kwamba wamepiga marufuku maandamano Tanzania. Wamesema kwamba yeyote mwenye ataonekana anaitisha maandamano atakamatwa.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na wananchi linaendelea kutimiza majukumu yake ya msingi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi wema zinazohusiana na masuala ya kuzuia vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kuwakamata wale ambao wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu.
Bila shaka, na yeyote mwenye anakosoa serikali ya Samia, jeshi la polisi na watu wa karibu na Samia Suluhu wametangaza vita naye. Taarifa ambazo ninapokea mpenzi mtazamaji, Samia Suluhu ameweza kutangaza vita na kanisa la Katoliki Tanzania siku chache baada ya maaskofu pamoja na kanisa la Katoliki Tanzania kusimama wima na kumkosoa Samia Suluhu kwa kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji ambao waliweza kuandamana tarehe 29 Oktoba, tarehe 30 Oktoba, tarehe 31 Oktoba. Kanisa la Kikatoliki liliweza kuambia Samia kwamba waandamanaji au Watanzania wako na uhuru wa kuandamana na kuwasilisha malalamiko yao kwa serikali na wako na haki ya kusikilizwa. Kwa hivyo maaskofu wale wakaweza kuambia serikali ya Samia kwamba kipindi ambapo wananchi wanaandamana hawapaswi kudhibitiwa kwa silaha za moto, bali wanasikilizwa. Tamko hilo la maaskofu wa Katoliki likaonekana kwamba limemkera Samia. Wiki jana tuliona mashehe wakikemea sana kanisa la Kikatoliki na kuwaambia kwamba wao ndio waliweza kuchochea maandamano Tanzania, wao ndio waliweza kuratibu na kuandaa maandamano Tanzania. Sasa hii leo tarehe 22 Novemba mwaka 2025, mpenzi mtazamaji, kuna askofu wa Katoliki ambaye ameweza kutekwa nyara baada ya kukosoa serikali ya Samia. Ninaelezwa hivi, Jinsi ambavyo unaona hapo, katika kipindi cha siku 7 zilizopita, hali ya utekaji imeendelea kutishia usalama wa mwananchi wa Nguruka. Katika kipindi cha siku 7 zilizopita, hali ya utekaji imeendelea kutishia usalama wa mwananchi wa Nguruka. Watu watatu wametekwa katika mazingira yenye utata. Unasikia, watu watatu wametekwa nyara katika mazingira ambayo yako na utata. Namba 1, Vedasto, mfanyabiashara wa Nguruka, akatekwa nyara. Namba 2, Selule, kada wa chama cha CCM anayejulikana kwa mijadala ya kisiasa kwenye vijiweni vya kahawa, akatekwa nyara kwa kuambia Samia Suluhu kwamba maandamano yametangazwa tarehe 9, maandamano makali, na hivyo basi anapaswa kuweza kujiuzulu kutoka mamlakani na apeane mamlaka kwa serikali ya mpito. Namba 3, sasa Padri Josephat Misigaro, baba paroko wa parokia ya Nguruka, ambaye inadaiwa alilengwa kufuatia mahubiri yake ya siku ya Jumapili iliyopita, ametekwa nyara hii leo. Na sababu ya kutekwa kwake, mpenzi mtazamaji, inasemekana kwamba ni kutokana na mahubiri ambayo aliweza kuhubiri wiki iliyopita akikosoa serikali. Tukio hili limezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa mmoja wa wakazi wa Nguruka, matukio haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara na yameacha jamii ikiwa na wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wao. Mpenzi mtazamaji, kwa hivyo umeweza kusikia Padri Josephat Misigaro, baba paroko wa parokia ya Nguruka, ambaye inadaiwa alilengwa kufuatia mahubiri yake ya siku ya Jumapili, ametekwa nyara. Unajua makanisa yako na uhuru wa kuweza kuambia serikali ukweli mahala ambapo wamekosea. Lakini Tanzania, Samia Suluhu amekataa watu ambao wanamkosoa. Mtu ambaye yuko na amani Tanzania ni yule ambaye ni chawa wake au yule ambaye anamwabudu Samia. Yule ambaye anamkosoa, mpenzi mtazamaji, huwa anakamatwa na kupitishiwa wakati mgumu sana. Hii ni ishara kwamba Samia Suluhu ameweza kutangaza vita na kanisa la Kikatoliki Tanzania. Kamata kamata hizi, mpenzi mtazamaji, ambazo zinaendelea Tanzania, na mnaelewa hii leo kuna huyu baba mwenye aliweza kutekwa leo, Clemens, na yeye kwa kukosoa serikali. Hizi kamata kamata ambazo zinaendelea Tanzania zinamaanisha nini? Piga subscription hapo kesho siku ya Jumapili saa 2 usiku tuko na mjadala hapa hapa. Nitakupea nafasi uweze kutoa maoni kuhusu yale mambo ambayo yanaendelea Tanzania. Kwa hivyo usikose. Hizi kamata kamata ambazo zinaendelea Tanzania zinamaanisha nini, mpenzi mtazamaji? Number 1 au nambari ya kwanza, Samia ameamua kwamba atatumia kamata kamata kupitisha ujumbe kuelekea kwa wananchi wa Tanzania. Kivipi? Atawakamata wale ambao wanamkosoa, ikiwemo mpaka mapadri, ikiwemo mpaka maaskofu, ili kuweza kuwatisha Watanzania ambao wanapanga kukosoa serikali. Namba 2, Samia ameamua kutumia sheria au kutumia vyombo vya dola kama vile maafisa wa polisi ili kuweza kuwatisha wale Watanzania ambao wanapanga kuja kuandamana siku ya tarehe 9 Disemba. Na kulingana na taarifa ambazo nimepewa, mpenzi mtazamaji, kuanzia tarehe 1 Disemba utekaji nyara mwingi utatendeka Tanzania ili kuweza kuwaogofya wale ambao watakuja kuandamana wakimtaka Samia Suluhu aweze kujiuzulu Kwa kuwaua Watanzania na kwa kuweza kuiba kura na kuharibu imani ya Watanzania kwa vyombo vya dola. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kamata kamata hizi sio eti kwamba zinamsaidia Samia Suluhu, hapana. Zinamuharibia jina kabisa na kufanya watu wamkatae. Kumbuka kwamba Samia amejaribu kuwalazimisha Watanzania kuingia kwenye meza ya mazungumzo, wamekataa. Mpaka viongozi wa upinzani wamekataa. Kwa hivyo ameamua kutumia njia ya vitisho sasa. Wazo lako ni lipi?